Nasema hivi, ili uweze kuwashinda adui zako, lazima ujue uwezo walioubeba, nguvu wanazozitumia kukudhibiti au kukufuatilia au kukuangamiza. Lakini pia kwetu sisi lazima tutunze mambo yetu ya siri, adui zetu wasijue, ili wasije wakatupiga na kutuweza. Kwa hiyo jambo la kwanza, hakikisha unawachunguza wao ili ujue uwezo wao, usijue nia zao kiroho na kimwili. Jambo la pili, hakikisha wao wakikuchunguza wasipate chochote kile kinachokuhusu. Tunza mambo yako na mume wako na mke wako na biashara yako na kiwanja na nyumba na chochote kile na watoto wako. Usiwe mtu wa kuachiachia mambo yako hovyo mbele za watu.
Amen.
Wakijua siri zako tu, ndo maana wanakuwahi wanakufunga kabla hujakamilisha mipango. Haleluya.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Hiyo umeona nimechambua katika nini? Katika njia hizo mbili. Njia ya kwanza nimesema hivi. Haleluya.
Amen.
Ili uweze kuwashinda adui zako, lazima ujue uwezo walio ubeba, uzijue siri zao. Na siri zao unaweza ukazijuaje? Kwa namna ya rohoni na kwa namna ya mwilini. Ukishindwa kuzijua kwa namna ya mwilini, yani ukishindwa kumjua kwamba huyu Mwajuma hanipendi, ananitakia mabaya, anakaribia kuvunja ndoa yangu, anakaribia kumuiba mume wangu, anakaribia kuniroga. Kama huwezi kujua kwa namna ya mwili, hapa unatakiwa umuulize Mungu, umuulize Roho Mtakatifu akwambie katika roho, Mwajuma ni mtu aina gani? Haleluya. Ukisha kuweza kuijua siri ya Mwajuma, siri ya adui yako aliyejificha, maana yake tayari utajua namna ya kumdhibiti. Mimi nikikujua wewe mchawi unanisumbuaje tena hapa? Eh? Sina kuepuka tu au nakushughulikia rohoni, sio? Nikikujua wewe ni mwizi, nakaa na wewe ni jirani yangu alafu mwizi, ninachokifanya sinaepusha tu vitu vyangu sije ukaviiba. Haleluya. Au nakutengenezea mazingira fulani, ukijaa kwenye 18 tunakupeleka kituoni mapema, tunakuwahi kabla hujafanya tukio kubwa, sio?